Kuboreshwa, kuna ambao wanatakiwa waachwe, lakini kubwa zaidi huenda Clatous Triple C akarudi nyumbani.
Chama. Unajua kwenye mpira unaweza mtu ukaondoka na kebei na nyodo kidogo ambayo ukawakwaza watu, lakini mfano kusameheana, lakini kiufupi Chama alivyoondoka na akisema anarudi atakuwa amewakwaza wana Simba. Kwa sababu gani? Tunaheshimu uwezo wake na anafanya makubwa. Kauli yake hii moja hii ikawe kwa funzo kwa wachezaji wote. Unapoondoka tunaweza tukakukebehi kwa sababu tunaumia, we umeondoka. Lakini ile ya kusema naenda Ngogwe nikachukue ubingwa wa Afrika, ile kauli iko kichwani mwetu, kila mwana Simba anakaa roho inamuuma. Si unakumbuka alisema mimi naenda Yanga kwa ajili nikachukue ubingwa wa Afrika.
Anasema kutafuta ubingwa wa Afrika.
Sasa kule alipocheza ubingwa wa Afrika akaupata, hajaupata karudi Singida ujue. Na sio kuupata tu. Yes, alikuwepo wakati wanatoka hawajaingia hata robo finali. Pamoja walikuwa wampangi, nadhani walikuwa wamwamini, lakini alikuwa na uwezo mzuri. Hiyo. Sasa hii sio kwamba inamchukia mpira ajui, anajua mpira, lakini hii kauli wana Simba inawaumiza moyoni. Yaani huku uliocheza robo finali mara chungu mzima, na alivyosema ile kauli tu Simba na yeye akacheza finali shirikisho.
Bado kidogo tu amchukue.
Au kuona? Kukosa yule mwamuzi wa mchongo, kombe langu mie liko pale. Haki ya Mungu nakwambia, kukosa yule. Kukosa yule ilikuwa kombe langu. Ina maana ile kauli imewaumiza wana Simba, na wana Simba tumekaa tukajaribu kumfanya kumchukia kwa ile kauli. Mchezaji usiseme hivyo, we ni mfanyakazi.
Kwa Chama alipishana na kombe akiwa Berkane, anatoka Berkane, Berkane wana
Baraka, mfanyakazi. Huenda angekuwa huku, huenda angechukua. Si Mr. Assist bwana. Angeassist au angeweka. Kwenye mashindano mengi unakumbuka tulicheza na nani huyu, tulienda kucheza Levi na Mwanawasa na Power Dynamo. Power Dynamo, si unakumbuka? Chama ndo aliweka kule mbili. Akaja huku akaweka. Wakati Boko kakosa pale goli, mashabiki wanamtupia chupa. Akawakaja huku kawaomba mashabiki tulieni, tulieni. Boko alikosa goli la wazi kabisa. Alipata nafasi ndani ya 18 na kipa alipiga ikatoka nje. Watu wakawa washakuwa na uchungu na wale washakututangulia. Wakawa wanarusha, yeye akaja, bwana tulieni, tulieni, nao akamsikiliza. Injinia akasema tena, wakarudisha chupa nje zile, basi ukapigwa mara kidogo akatia kamba. Kwa hiyo ina maana sio kwamba hawampendi, ile kauli inatutafuna wana Simba.
Kwa hiyo amtamani kumuona
Ile kauli inatutafuna, bado tuna kinyongo. Unajua sisi tunaweza kuwa maskini lakini jeuri. We una hela zako lakini tukawa hatukuheshimu na hela yako. Kwa hiyo inaweza na yeye akawa na uwezo, lakini kwa kile anachokifanya sisi tukamkataa. Pia inawezekana. Huyu ndo maskini jeuri.
Kwani Simba mngeweza kumpa ubingwa wa Afrika
Nani?
Chama?
Mpira anajua alipokwenda huko kwingine alikuwa akiingia magharibi, bado dakika 5 mpira kwisha, yeye ndo anatia kambani. Dakika 5 mpira kwisha, yeye ndo anaweka kambani, si mwingine.
Clatous.
Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama alikuwa anaweka.
Lakini
Wana kinyongo kila mtu. Bado si nimesema na mimi nina kinyongo changu baada ya kusema anaenda Ngogwe kuchukua ubingwa wa Afrika anautaka.
Unapata mgagaziko.
Sasa huku kusokuwa na ubingwa wa Afrika vipi?
Unapata mgagaziko.
Yaani huku kusiokuwa, ndo maana nasema maskini jeuri. Unaweza mtu ukawa na hela yako, mtu ukawa na kipaji chako, lakini mtu akakudharau kwa yale yaliyotokea. Kwa hiyo ni vitu Ha? Tunasikilizia midundo, lakini tunashauri tu viongozi ndo wenye nguvu, wao ndo wanaotoa hela, sisi hatutoi. Sisi tunataka soka safi, lakini tunasema tu sitoi, mtatafuta wengine. Duniani hawajaisha, wapo mafundi, wapo.
Mzalamu, ulivyosikia taarifa ya Momo Dumbia, Musa Balla Conte,
Anaenda Singida, anaenda.
Andy Boyeli alikuwa kwa mkopo, alafu ukasikia taarifa ya mtu kama Celestin Ecua kwamba anaweza kaondoka kwa mkopo. Kwako wewe hii kauli ulivyosikia tetesi ulisikia, ulifikiria nini kwenye akili yako?
Mimi ujue mimi nawaangalia tu. Nawaangalia, tuliwaambia bwana huyu tunayomchukua Kante sio Conte. Wakaanza, oh, Musa Balla Conte, Moussa Balla Conte, hakuna kama yule. Mmeenda kuna nini baadaye hapangwi. Anacheza yule alotoka Singida na Abuya ndo anacheza. Andambwile anacheza, yeye achezi. Hata mechi ya juzi jana sijui kaingia bado dakika 6 sijui 4.
Kaingia. Moussa Balla Conte.
Haukumuona we?
Mlisi wa Khalid Aucho.
Mlisi wa Khalid Aucho. Khalid Aucho atabaki na ubora wake kule alipo.
Taarifa za Momo Dumbia. Wanamuita AI. Artificial Intelligence.
Ujue kama uijui ile timu ya Ngogwe utapata tabu. Walikuwa wamlimwita mtu PS Machine.
Goal Machine.
Sibomana.
Goal Machine.
Patrick Sibomana, PS Machine. Walikuja walimwita hiyo. Kwa hiyo walichukua watu wetu wengi wakamwita Papa Moringa. Umeona? Wakamwita na AKA yake. Lakini wapi? Kwa hiyo usibabaike kuona hizo AKA. Mwisho wa siku ndo unaona mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo balaa huwa hutokea uwanjani. Na si lingine.
Tupo maeneo ya Rangi Tatu hapa Dar es Salaam. Tukutana na bajaji ambayo ina picha ya Ahmed Ally pamoja na Mzaramo wa Simba. Alafu juu imeandikwa Mzaramo. Alafu inaonekana hii picha hii ukiangalia kwa haraka haraka ni kama kwenye bajaji hii imekaa muda mrefu. Namna ukiangalia sio ya jana wala sio ya juzi. Kwa namna ambavyo ukiangalia ilivyowekwa na hali ilivyo. Bwana Mzaramo, na umeona hii kwanza huyu jamaa ulikutana naye wapi Mzaramo? Maana naona hii picha na huyu jamaa ulikutana naye wapi na tukio lilikuwa la nini ya hii picha?
Kwanza labda ni hii picha niangalie ili tukio. Ili tukio katika tunajiandaa na mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Tulicheza pale mashindano ya mpira kama kawaida yetu. Fainali tukacheza na Simba Veterani. Wakatufunga 1-0 fainali ambayo mwanzoni tuliwatoa wakaingia tena kama best, tuliwapiga. Unakumbuka? Kwa hiyo hawakucheza tena tukaja kupewa fainali. Yani baada ya ile. Kwa hiyo hii ndio tulikuwa tunachukua mkwanja wetu kutoka CRDB. Msemaji wetu Ahmed Ally ndo alikuwa anatukabidhi. Kwa hiyo nadhani mwenye hii bajaji aliangalia akaona, kwa sababu mimi kuna siku natoka zangu nyumbani napita nikaiona mbele, mtoto wangu akaniambia, baba, bajaji yako nani hiyo? Bajaji yako iko wapi? Hiyo hapo, mbona iko picha yako? Mtoto wangu wa mwisho akasema leo naiona mara ya tatu. Nikamuovertake, nikamweka pembeni, nikamuuliza, bwana, vipi uliweka hii? Akasema, ah, bwana Mzaramo, mimi we ni kaka yangu na kujua mpaka nyumbani kwako, na mimi ninakaa karibu na nyumbani kwako, na mji wangu nimeachiwa na baba yangu, niko mimi na ndugu yangu na nimeoa, familia yangu yote inakujua. Ehe, umeona eh? Tunaendelea. Ina maana hapa imekuja kodi kwangu kabisa Mzaramo. Kwa hiyo watu wakiangalia wanahisi kama hii bajaji yangu, lakini sio yangu. Haijaandika Ahmed Ally. Ahmed Ally msemaji, anapendwa na kila mtu. Kwa hiyo hapa ameaddress kabisa Mzaramo
kabisa. Bana ndugu yangu wewe Mzaramo nini? Hebu sogea kwanza. Sogea.
Sio Mzaramo.
Wewe hebu kaa angalia hivi kamera. Mzaramo kama kule, bwana kama huko.
Mimi sio Mzaramo.
Wewe sio Mzaramo?
Ah, mimi sio.
Ah, bwana wewe.
Mimi sio Mzaramo.
Bwana anasema kwamba anakufahamu, mnafahamiana. Ni kweli?
Kweli tunafahamiana.
Hii picha ilikuwaje ukaichukua kwa bajaji yako?
Ah, hii picha bana, yani nisemeje yani. Hivyo ni mapenzi yangu, nimependa kumweka ublaza katika bajaji.